Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Namba zetu za simu ni alama ya kujumulisha 1 59 3388 406. Hizo ni namba za ofisi channel ya Muteba TV. Basi kama unahitaji kusambaziwa biashara yako au kutangaziwa biashara kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV, basi unaweza kutafuta kwa namba hizo na kutuandikia nataka kutangaziwa biashara kwa gharama kidogo tu, na pia utazidi kupata wateja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Lakini pia leo tuna habari nyingi sana zinazopatikana pale DRC kama vile Goma na Bukavu. Tutakwenda kuchambua habari nyingi ambazo zinazopatikana kuhusu Joseph Kabila maeneo za Goma, lakini tutakwenda kuchambua habari zingine za Luvungi, kile ambacho kimeendelea Luvungi kupitia wanajeshi wa kutoka Burundi. Kile ambacho kimeendelea leo, kuna habari nyingi sana zinazopatikana maeneo za Luvungi, lakini sio hapo tu, habari zingine za Bukavu tutakwenda kugusia habari nyingi sana, ukosefu wa usalama na vijana wanazidi kukosa kazi. Sasa tutakwenda kuchambua na kuangalia na kwa nini Joseph Kabila yuko Goma. Hayo ni maswali ya watu wengi sana, lakini pia siasa inazidi kuendelea na kusonga mbele. Siasa ni kali sana maeneo zile ambazo huyu Joseph Kabila Kanambe anazidi kuongoza, na huku wengine wa M23 tunawaona wakizidi kufurahi na kusema kwamba wao basi wamejiunga na Joseph Kanambe, ya kwamba Kinshasa au Kine Malebo bakomona ngo bazolo bake bakomona ngo eske bakomona ngo esengele toloba hawa biso nyonso wanasema wataona Kinshasa gisi huyu Kanambe tayari yuko maeneo za Goma, anasema sisi ni lazima tutaona milango ya Kinshasa imefunguka kwa sababu wamemuona Kabila. Lakini tutakwenda kuchambua habari hizo na tutakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea, kwa nini Joseph Kabila yuko Goma na analenga kitu gani. Nafikiri leo ni uchambuzi pamoja na taarifa zetu za habari, lakini pia tutakwenda kuangalia habari zingine zinazopatikana maeneo za Kabare, maeneo za Kabare, kile ambacho kinachoendelea kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Bushira. Maeneo yale, maeneo ya Bushira, baada ya tutakwenda kuona baada ya wazalendo kuvamia na kupiga M23 ambao walikuwa wanataka kwenda kuweka makambi zao maeneo yale na kupanga chef de groupement maeneo yale. Tutakwenda pia kugusia habari hizo, tutakwenda kuambia hapa kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Lakini leo tunaanzia habari zetu za Luvungi, kisha tutakwenda kuingia kwenye habari zingine maeneo mengi sana ya DRC na kila ambacho kinachoendelea. Channel ya Muteba TV, endelea kujabone, endelea kujabone kabisa kwa wingi ili uzidi kupata habari. TV hii inakupa habari nyingi za Este, inakupa habari nyingi za Kongo kwa ujumla, inakupa habari nyingi za dunia. Kwa hiyo kama unapenda, ni wewe ni mwanahabari, mwanasiasa, asogelea sana kwenye vifaa vyetu vya Muteba TV, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa ofisi zetu za Muteba TV. Leo tunaanzia kwanza moja kwa moja maeneo za Luvungi. Maeneo za Luvungi pale ambapo wanajeshi wa kutoka Burundi leo wameingia kwenye kanisa. Kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangaa. Wengi maeneo za Luvungi na kuongoza ibada maeneo zile za Luvungi. Hebu tutazame, tutakuja kurejea, mambo ni mengi, usibanduke kwenye channel yako. Na mambo ni mengi sana, usibanduke kwenye channel yako ya Muteba TV, utakwenda kujua kile ambacho kinachoendelea kuhusu ukosefu wa usalama maeneo zote. Hebu tazama video hii kuhusu wanajeshi kutoka Burundi wameingia kanisani, lakini wao kujiongoza kwenye ibada hiyo, na walikuwa wako full, wako wamejaa kabisa kwenye kanisa maeneo za Luvungi. Tutakwenda kujua na kile ambacho kinaendelea, lakini ulinzi ulikuwa ni mkali. Hebu tutazame baadaye, sasa tutakuja kurejea kwenye uchambuzi wa vita na Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapo ni Luvungi. Wameweza kukumbuka na kumwabudu Mungu. Hata wewe mahali ulipo, usisahau kukumbuka Mungu wako bado ukingaliki mzima. Sio kuamka tu habari za hapo Kongo. Ombea kwanza Kongo, ombea wazalendo, ombea FARDC, ombea hata wanajeshi, ombea watu wote wanaosapoti DRC, kwa sababu hata hawa ni wanajeshi wa Burundi ambao wamefanya ibada maalum. Ibada maalum maeneo zile za Luvungi, lakini pia ulinzi ulikuwa ni mkali sana maeneo zile zote za Luvungi. Lakini pia tunakwenda kugusa habari zingine ambazo zinazopatikana maeneo za Baraka. Maeneo za Baraka, kisha tutakuja kuangalia habari zingine story kabisa ambazo tutakwenda kupiga na wewe maeneo za Goma kuhusu habari za Joseph Kabila. Habari tunazo hapa kamili kabisa ni kwamba wabunge watatu au madepite watatu wameweza kusafiri kutoka huko Kinshasa na kuingia maeneo za Baraka kuleta misaada mingi ya wazalendo, bunga nyingi sana, marage mingi sana, mafuta mingi sana. Ni mara ya kwanza kushuhudia wabunge au madepite wamefanya kazi hii, lakini sio hao tu, ni Kongo mzima tumeona viongozi wengi wanakuwa wanapanda wanashuka, wabunge wanapanda wanashuka, lakini pia tunaambia wabunge wengine ambao wanazidi kutusikiliza, ambao wanapatikana maeneo za Kamanyola, maeneo za Goma, maeneo za Bukavu, fanyeni kama vile nyinyi ni wazalendo. Madepite wote wamepotea, wamepotea kabisa, wameenda Santras. Watu wanahangaika na mumechaguliwa, mumeweka ahadi zenu kwamba mtasaidia watu, lakini mpaka sasa hamsaidii. Wenzenu wameshaanza maeneo za Baraka, wametoa misaada, wametoa unga, wametoa mboga, wametoa ng'ombe, wametoa vitu vingi sana na kuweza kugawia vikosi vyote vya wazalendo. Nafikiri hapo tumetangaza habari hizo, nafikiri wengine watapata msaada huko kwa sababu ni mkubwa sana ambao umeweza kutoka maeneo zile za Baraka kwenye zone ya Fizi. Tuendelee na taarifa zetu za habari kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Njoo sasa kwenye habari, sogelea kwenye viti vya mbele usikie habari zetu na uchambuzi ambao unaoendelea maeneo zile za Goma. Ni kwamba M23 wengi wao wanaonekana wanafurahi sana. Wanafurahi sana, wanasema kwamba oh, Joseph Kabila amekuja kutunga mkono. Joseph Kabila amekuja kutunga mkono. Joseph Kabila sasa hivi yeye ndiye mkurugenzi. Lakini kuna siri kubwa ambayo nitakwenda kuambia katika siku ya leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, endelea kujabone, subscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Jabone kwa wingi sana kwa sababu channel hii inakupa habari za uhakika, habari za kweli. Tunaona nguvu kubwa ambazo Kanambe anazozitumia, ambaye anajulikana kwa jina maarufu kama President Ex President, ambaye anajulikana kama vile kwa Joseph Kabila. Kanambe maeneo zile za Goma. Kwa nini Kanambe yuko Goma? Kwa nini Kanambe anaonana na wafanyabiashara? Kwa nini Kanambe anaonana na wanajeshi mbalimbali wa M23 au AFC M23? Kuna shida kubwa ambayo ipo ambayo watu wengi hawajafunguka macho. Leo tutakwenda kusanua. Tunawaambia kwamba mipango yote ya M23 wanataka watangaze Joseph Kabila kuwa president au kuwa president wa Est. Ni kitu ambacho ni watu wengi hawajajua. Alafu wanataka watengeneze Goma kama vile iwe Goma iwe kama vile kapitali. Hizi ni habari za ndani ambazo tunawapa na tunazifanyia kazi mpaka raia wajue kile ambacho kinachoendelea, na wazalendo wapo na watafanya kazi yao kama kawaida pamoja na serikali ya Kongo. Kwa hiyo mipango ambayo ipo ya M23 pamoja na huyu Kabila Kanambe ambaye yuko pale, wanategemea, wanapanga kugeuza Goma kuwa kama vile kapitale. Goma iwe kama vile kapitale, manake yeye au kama vile president wa Este wa Nord Kivu na Sud Kivu, huyo Joseph Kanambe ambaye anapatikana pale maeneo za Goma. Na ndio maana anapanda anashuka, anapanda anashuka, anaangalia mbinu za kufanya. Lakini pia serikali ya DRC ambayo msikae baridi, unajua yule pale ni mtu ambaye alikuwa president kwanza, kabla ya president alikuwa ni muasi wa M20, alikuwa ni muasi na yeye kwenye mapori huko, lakini pia akaenda mpaka maeneo akawa president miaka 18. Kwa hiyo ana uzoefu fulani ambao hanao. Lakini kitu ambacho tunataka kuambia serikali kwamba mshtuke, mwangalie macho, kwa sababu gisi yule jamaa yuko pale ana mipango mingi ambayo anaifanya.
Ambayo kabisa serikali haitakubali na wala wazalendo hawatakubali. Kwa wao wanategemea kwamba wageuze Goma kuwa kapitale ya Este. Ndiyo mipango ambayo wanapanda nao wanashuka. Ameweza kuingia Lumangabo na kutembea kuangalia maeneo za wanajeshi na vingine. Lakini tuambie tu ni ya kwamba yani hasiwatishi hata siku moja Joseph Kanambe. Kwanza ni mambo ya aibu sana. Kuna watu wengi walitufuata kwenye inbox wakasema kwamba hivi nchi ya Kongo ikoje? Rais amekaa miaka 18, 18 ans kupouvoir amekaa pale, lakini pia anatoka kwenye uongozi anakuja kuwa muasi au mtu wa M23 AFC M23. Ikaja kuonekana kwamba uongozi ambao alimpa Tshisekedi alimpa kwa njia mbili, na zile saini na mikataba ambayo wamekubaliana maeneo zile za DRC, ni kwamba Tshisekedi hakupenda. Tshisekedi hakupenda. Baada ya hapo ikaja kuonekana kwamba huyu Kanambe alikuwa ashaandaa wanajeshi wengi sana ambao walikuwa washatengeneza vikosi vingi, na ndio maana aliona kwamba hata nikimpa Tshisekedi uongozi akija kunigeuka mimi nitampiga. Ndiyo mahesabu ambayo yeye alikuwa nayo, hakumpa kwa wema hata siku moja. Ndipo president huyu wa sasa hivi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye amekuja kuona hapana, hawezi kauzisha Wakongomani, hapana hawezi kauzisha Wakongomani kwamba Wanyarwanda watawale kama FARDC. Kulikuwa Wanyarwanda walikuwa ni wengi mno, lakini pia Wakongomani wanabaki kwenye vyeo vidogo. Kwa hiyo miaka 18 Rwanda ilitengeneza wanajeshi wake. Rwanda ilikuwa inasafika, inakuwa safi, inakuwa nzuri zaidi kwa kuchukua mali ya DRC, kwa kuchukua mali ya Kongo na kupeleka kwao na kutengeneza. Kwa hiyo Joseph Kabila ni rafiki mkubwa sana wa huyu Bwana Kagame, kama unavyoona kwenye picha hapo. Hapo ni Rwanda ambapo yeye ameweza kufika na kuonana na huyu bwana maeneo zile za Rwanda. Hebu tutazame kwanza video fupi tu ambayo tumekuwekea hapa, usikie M23 wanavyojidanganya ya kwamba kwa sababu Joseph Kanambe ameweza kujiunga na AFC M23, nyinyi ndio mnaona leo, hajajiunga leo. Naam, ninyi ndio mnaona leo kwamba amejiunga na wa M23, lakini ni kitu ambacho amekiandaa muda mrefu sana. Joseph Kanambe huyu ameandaa mambo haya muda mrefu sana, na akasema kwamba ni lazima kama watakorogana atakuwa hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoendelea ni kwamba yeye awe president. Lakini kabla hatujagusia haya yote na kusonga mbele, ni kwamba huyu president ambaye aliyekuwa president ambaye ni Joseph Kanambe alikuwa anamejiunga zamani sana na M23 miaka yote ambayo aliongoza kwa kutengeneza jeshi lake. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba hataweza kuendelea mbele na hataweza kabisa, na anadanganya raia na anadanganya M23 kwamba milango ya Kinshasa iko wazi, na M23 wanafurahi sana, wanasherekea, wanasema kwamba hivi kisa amejiunga na AFC M23 milango ya Kisangani iko wazi. Mnajidanganya kabisa. Eti milango ya Uvira iko wazi, hapo mnajidanganya. Eti milango ya Kinshasa iko wazi, mnajidanganya sana. Eti coup d'etat inaandaliwa, hapo mnajidanganya. Tuweze kuambia tu M23 ya kwamba nyinyi na mwenzenu Joseph Kanambe pamoja na Corneille Nangaa na wengine wakina Bisimwa wakina nani, kwamba mnajidanganya ya kwamba mtafika Kinshasa. Hapo mnadanganyana kwa sababu nyinyi nguvu zenyewe hamna. Hebu tufuatilie hawa M23 ambao wameweza kuandaa ka video haka na kusherekea na kusema kwamba gisi wamejiunga, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kwamba watafika Kinshasa. Hebu tazama haka video afu tutakuja kurejea kwenye habari zetu zingine. Channel ni Muteba TV, mimi ni Muteba.
Wanaungana Makenga na Kabila, wanaungana, milango ya Kinshasa inafunguka, milango ya Kinshasa inafunguka. Makenga na Nangaa wanaungana, Makenga na Kagame wanaungana, milango ya Kinshasa inafunguka, milango ya Kinshasa inafunguka. Merci, merci.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, unaona gisa wa jamaa wanajidanganya. Yaani wanajipa morale, wanajipa nguvu kwamba milango ya Kinshasa inafunguka, kitu ambacho ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV ni kwamba hakitawezekana. Kwa wanajipa moyo, wanadanganya watu, wanasema kwamba milango ya Kinshasa imefunguka na wanasherekea kama vile walivyojiunga na Kabila Kanambe. Ni kwamba hapo mnajidanganya ndugu zanguni. Mnajidanganya sana ya kwamba eti mtafika Kinshasa, ni kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu hamwezi mkafika.
Jeshi la serikali lipo na wazalendo wapo, hawatakubali ujinga ambao watu wanataka kufanya, hapana. Naam, hawatakubali ujinga na mtaishia pale pale. Goma mliikuta, Bukavu mumeikuta tena kwa kuonga pesa, na ndivyo mtakavyoiacha bure. Ndivyo mtakavyoiacha bure. Huyo Kabila huyo yuko hapo, ana siasa ndefu pia na siasa zake mbalimbali ambazo yeye anazidi kutisha watu na raia. Lakini pia amani kwa ujumla maeneo za Bukavu ni kwamba amani hakuna, kwa sababu vijana wanahangaika, hakuna kazi, lakini pia na njaa nyingi sana, njaa nyingi sana maeneo za Bukavu. Lakini na Goma hali ni ile ile moja, maeneo zote ambazo M23 wamekamata. Lakini tuwaambie watu wengine, toweni hela zenu mubanki. M23 wamekuja na mtindo wa banki, wamefungua banki yao ili mchukue dolari zenu mwende mweke kwenye banki. Tunawaambia mapema, kwa sababu sisi kama Muteba TV tunawaambiaga kila siku kila mara ya kwamba toweni hela mubanki na msiweke hela mubanki, kwa sababu watawachukua zile pesa zote na mtazipataga, kwa sababu unaangalia ushuru gisi uko mwingi, uko na nyumba ya gorofa, uko na nyumba juu na chini, unalipia masan dolari, masengan dolari kila mwezi, bingine kila wiki, ba montare bako wanalipa pesa nyingi sana, badereva taxi pia wanalipa pesa nyingi. Kwa hiyo msiseme, msifikiri kwamba AFC au Kabila ameleta amani pale. Hakuna amani iliyokuja. Hebu tukamate habari zingine zetu zinazopatikana maeneo za Uvira. Maeneo za Uvira, kwenye maeneo mengine kabisa ambapo ulinzi ni mkali sana, huku wazalendo wakizidi kufanya patroli zao, wakizidi kufunga mji wote na hakuna kuingia wala kutoka ovyo ovyo maeneo za Uvira. Hapo wanachunga vizuri na mchunge kweli. Kazi nzuri sana. Lakini wanatoa wito kwa watu wengine wanaopatikana maeneo mengi sana ya DRC pale ambapo M23 wamekamata, kwamba raia mjitolee kama vile raia wengine walivyojitolea, mjisimamie, mgomboe miji kama vile wengine walivyojisimamia na kugomboa miji. Tusisubirie wazalendo, hata wewe ni mzalendo. Popote ulipo unaweza ukafanya kikosi chochote na kufanya kazi na kujiokoa. Kwa hiyo tusisubirie tu wazalendo waje, wazalendo waje. Popote ulipo jikusanyeni na mfanye kazi kama wengine wanavyofanya kazi. Lakini tukamate habari zetu ambazo tunakwenda kufunga nazo break kabisa, habari zetu za Bushira, habari zetu za Bushira. Kile ambacho kinachoendelea maeneo za Bushira ni kwamba tangu wazalendo walivyoingia maeneo yale na kusambaratisha M23, kuwapiga maeneo za Bushira Kabare, maeneo za Bushira Kabare, yale maeneo kwamba wazalendo walifanya kazi nzuri sana siku ya jana na juzi na kuweza kupiga M23 au kupiga AFC M23 maeneo ambapo walipokuwa wanatarajia kufanya au kushimika viongozi ba chef de groupement maeneo yale, wamepigwa vibaya na kukimbia. Lakini mpaka sasa kijiji hicho cha Bushira kinadhibitiwa na wazalendo maeneo yale. Lakini sio hapo tu, maeneo ni mengi sana ambapo amani inakosekana, maeneo za Rutshuru, maeneo za Walikale, maeneo kule kote amani hakuna. Amani hakuna kabisa. Vijiji vyote ambavyo vinapakana Rutshuru huko vinapakana na Masisi, vinapakana na Walikale, kule kote amani hakuna. Ni kwamba wazalendo wanazidi kufanya operation zao kali maeneo zile. Lakini sio hapo tu, tunakimbia sehemu nyingine ambayo inayopatikana vita bado inaendelea maeneo za Minembwe. Kile ambacho kinachoendelea ni kwamba Minembwe vita bado wasiwasi ipo na vita bado inatarajiwa, na risasi moja moja inazidi kuripotiwa maeneo zile. Channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV ambayo tunazidi kuchambua na kufanya uchambuzi kutoka hapa ofisi zetu za Muteba TV. Lakini pia tunajiandaa watu wa Kinshasa, tunajiandaa, ofisi zetu zinafunguliwa maeneo za Kinshasa, ofisi zetu zinafunguliwa maeneo za Uvira, ofisi zetu ziko zinasambaa mpaka maeneo za Lubumbashi, hata Bujumbura tukiwepo. Kwa hiyo tegemea kupata habari, tegemea kupata habari kwa ubora kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Lakini pia tuweze kuwasalimu wote watu wote wanaopatikana duniani kote. Channel hii ni Muteba TV, popote ulipo, uwe Marekani, uwe Canada, uwe Australia, uwe Uingereza, uwe France, uwe wapi, tunawasalimu sana wote ambao kwa Afrika kwa ujumla tunawasalimu, na channel yenu inazidi kuwapa habari moto moto, habari mbichi mbichi. Kama unapenda kujua habari mbichi, njoo kwa channel yako ya Muteba TV, utazidi kupata habari moto moto kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa. Kesho tena ni siku. Namba zetu za simu ni hizo hapo, ni alama ya kujumlisha 8 lakini pia 593388 lakini 406. Hizo ni namba zetu za ofisi, unaweza kutupigia na ukatutumia habari, taarifa zozote popote ulipo, ili ziweze kusambaziwa na watu wengine. Chao.